Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imemtaka mtuhumiwa wa utakatishaji wa fedha aitwaye Magreth Kobelo Gonzaga, mkazi wa wilaya ya Kinondoni, kujisalimisha mwenyewe kwa vyombo vya dola ili kujibu tuhuma zinazomkabili. Juma Idi anayo taarifa hii zaidi.
Huo umetolewa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU CP Diwani Athumani wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kuwa mtuhumiwa huyo anatuhumiwa kushirikiana na kampuni ya ESF kukwepa kodi, hivyo taasisi hiyo inashikilia mali zake ikiwemo nyumba tatu kutoka eneo la Tegeta na wilaya ya Temeke.
Aidha, tumeweka zuio la mali zikiwemo akaunti za fedha zenye zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 20, nyumba 26, viwanja 47, magari 61 na mashamba 13.
Kwa upande mwingine, CP Diwani Athumani amesema TAKUKURU imefanikiwa kurejesha fedha zaidi ya shilingi bilioni 14.96.
Nami pia narudia kuutangazia umma kuwa Bi Magreth Kobelo Gonzaga, mkazi wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, anatafutwa kwa tuhuma za utakatishaji wa fedha haramu kinyume na kifungu cha 12 d ndogo na 13 a ndogo vya sheria ya utakatishaji fedha haramu